Watukufu waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza juu ya kudumu katika kumcha mpaka mwisho wa uhai wetu pale anaposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah hakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Nami nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kudumu katika ucha Mungu mpaka mwisho wa uhai wetu. Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na hotuba yetu juu ya dhana ya malezi katika Uislamu, wajibu wa kulea katika Uislamu. Na kama tulivyosema katika hutuba zilizopita, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameutangazia ulimwengu akasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwa hakika mimi nimetumilizwa ili nije kutimiliza kilele cha tabia njema. Maneno haya yanaashiria kwamba mitume wote waliotangulia pamoja na mambo mengine, lakini jambo kubwa lililowaleta mitume ni kuwajenga watu wawe na tabia njema, wawe na nidhamu nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia pia katika hadithi nyingine, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, mche Allah popote unapokuwa na ufuatize jema kila baada ya kufanya baya, huenda hilo jema likafuta baya, na ujipambe kwa watu kwa tabia nzuri. Kwa hiyo malezi tunayokusudia ni kumjenga Muislamu awe na tabia njema za Kiislamu. Kuwa Muislamu bila akhlaq za Uislamu ni bure. Ndio maana pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika kuelekeza umma, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokufikieni akakujieni mtu ambaye mmeridhika naye kwa dini, wa khuluquhu, lakini ana tabia njema, dini nadharia, anajua dini, lakini wa khuluquhu, mafundisho ya dini akayaingiza kwenye utekelezaji, akajipamba kimaisha kwa Uislamu, hiyo ndiyo tabia. Fazawijuhu, huyo mnaweza mkamwozesha. Wa illa, msipozingatia vigezo hivi viwili, takum fitnatun fil ardi wa fasadun arid, bila shaka mtaingia katika fitina kubwa na ufisadi uliopea. Akhlaq, tabia. Kwa hiyo tunapozungumza malezi, hatuzungumzi kingine isipokuwa ni kuwalea Waislamu waende sambamba na Uislamu, waache kulazimisha Uislamu uende sambamba na nafsi zao, badala yake wazilazimishe nafsi zao ziende sambamba na Uislamu. Nilikuwa nasoma kitabu hiki cha They are either extremely smart or extremely ignorant, ima wao ni waerevu mno au ni wajinga mno. Kuna mtu mmoja anajaribu kueleza historia yake ya kwenda mpaka kusilimu. Alikuwa na maswali yake mengi anajiuliza kuhusiana na dini, kuhusiana na ulimwengu.
Lakini anatapatapa, anatafuta uongofu. Akakutana na mtu mmoja katika Uislamu, akamuuliza, umewahi kusoma Qur'ani kidogo? Katika utafiti wako, katika usomaji wako wa vitabu, umewahi kugusa Qur'ani walau ukasoma kidogo? Akasema hapana. Kwani sisi tusio Waislamu tunaruhusiwa kushika msahafu tukasoma? Kwamba kwa mentality aliyokuwa nayo ni kwamba hawezi kushika Qur'ani akasoma, kwa hiyo hawezi kujua aliyomo mle. Yule bwana akamwambia, ya, unaruhusiwa kusoma, nitakutafutia nakala. Ilikuwa ni mzungu, amtafutia nakala ya Kiingereza, akampelekea, akamwambia soma hii kwa uwezo wako wa kusoma vitabu, kipitia na hiki kitabu inawezekana majibu na maswali unayojiuliza ukapata majibu yake, baadhi yake humu. Yule bwana akasoma kile kitabu, anasoma tafsiri, tukumbuka hajui Kiarabu. Kwa hiyo anasoma tafsiri ile ya Kiingereza ya Qur'an. Akatoka pale anamsimulia huyu aliyempa kitabu na ameandika pia. Anasema mwandishi wa kitabu hiki ulichonipa ni kama vile alifanya utafiti juu yangu mimi. Yale maswali ambayo huwa ninajiuliza ndiyo aliyoshughulika nayo kwenye kile kitabu. Akaenda kila baada ya muda anasema ananogewa, anakwenda kusoma. Mwisho akafika pale akasema, hiki kitabu kitakuja kunifanya niwe Muislamu bure. Ni bora niachane nacho kabisa kukisoma. Akakiacha kwa muda. Lakini kila akikaa anakuwa na hamu na shauku ya kukisoma tena. Siku aliposema ngoja tu nipitie kidogo, bahati nzuri mbaya kwa namna yote, akaanza sehemu inayogusa kila alichokuwa amekifanya cha kuacha kile kitabu. Akaanza kwenye aya inasema, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim aandhartahum am lam tunzirhum la yu'minun, hakika wale waliokufuru ndivyo walivyo, ukiwaonya na usiwaonye sawa sawa, yani waijue haki wasijue, hawataki kuifuata. Anasema nilistaajabu sana mwandishi wa hiki kitabu alijuaje kwamba mimi nimeacha kusoma hiki kitabu na hiki kitabu kilikwisha andikwa. Anasema from there niliishi kwa stress, kwa msongo wa mawazo, mpaka ikanifikia pale nikasema no, kusalimika kwangu ni kusilimu. Nikaamua kusilimu. Comment anayoitoa baada ya kusilimu anasema kazi kubwa ambayo napambana nayo sasa hivi ni kuilazimisha nafsi yangu iishi kwa mujibu wa Qur'an kuliko kulazimisha mafundisho ya Qur'ani yaishi kwa mujibu wangu mimi. Na hilo ndilo tatizo kubwa sana la umma wa Kiislamu tulilonalo, kwamba mafundisho ya Uislamu yanakuwa ni kama nadharia tu ya kitaaluma, lakini maisha yetu zile akhlaq hatuishi kwazo. Kwa tunaposema kulea, tunakusudia kulea kwa maana kutoka kwenye mazoea kwenda katika mafundisho ya Uislamu katika utendaji wetu wa maisha ya kila siku. Katika msingi mkubwa, bahati nzuri kama nilivyosema ama mbaya, watu wengi katika umma tunaposema kulea, mara nyingi wao wanajitoa, wanaanza kuangalia watu wale ambao wanatakiwa kuwalea. Lakini msingi mkuu wa malezi kwa mujibu wa Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Msingi mkuu kabisa katika malezi ni kuanza na nafsi zetu. Kuanza na nafsi zetu. Huna namna ya kumwathiri mtu kitabia, labda aathirike kwa rehema ya Allah kivyake, lakini kupitia katika mgongo wako ni lazima wewe mwenyewe ujilee kwanza, uiwezeshe nafsi yako kuishi Kiislamu, ndipo pia uweze kuathiri watu wengine. Mitume walipokuja kwa watu wao, moja ya jambo ambalo waliweza kuathiri watu wao ni wao wenyewe kuwa na zile akhlaq. Qala Allahu Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika Umekuwa ni mfano mzuri kabisa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uswatun hasana, ruwaza njema, tabia nzuri, mwenendo mwema. Na pia akatuonyesha anavyomkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika umekuwa ni mfano bora kabisa wa kupigiwa, ni mfano bora kabisa wa kuigwa, una tabia njema sana. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwanza, ama tunasema dalili ya kwanza ya mtu anapotaka kulea atengamaye yeye kwanza. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya nyingine, alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi watu shikilieni nafsi zenu, enyi Waislamu, enyi umma, shikilieni nafsi zenu, zitazameni vizuri nafsi zenu. Alaikum anfusakum, kamataneni vizuri na nafsi zenu. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hakuna anayeweza kukudhuruni katika wale waliopotea. Idha hatadaitum, ikiwa nyinyi wenyewe mtakuwa mmetengamaa, mmeongoka, mmeshika vizuri mwongozo wa Qur'an na Sunna na mkauweka kwenye maisha yenu ya kila siku, hakuna anayeweza kukudhuruni katika akhlaq. Ameanza na alaikum anfusakum, kamataneni vizuri na nafsi zenu. Kwa hiyo katika sehemu hii ya malezi, kama tunahitaji kulea wengine, sehemu ya kwanza kabisa ni kujilea sisi wenyewe ili tuweze kuathiri watu wengine. Na ukisoma katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala afahamisha, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun, enyi mlioamini, mna shida gani nyinyi? Mbona mnasema lakini sio watendaji? Mbona mnaishia kusema yale msiyofanya? Ni chukizo kubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa msemaji tu, kutamani tu pasina utendaji. Hii ni ishara ya kututaka kama Waislamu katika masala ya kiakhlaq tuweze kuathiri watu wengine, lazima tuanze na sisi wenyewe. Warabu wanasema la tanha an shay'i wa ta'ti mithluhu arun alayka in fa'alta azim, usikataze kitu halafu ukafanya mfano wake, itakuwa ni aibu kwako, tena aibu kubwa kama ukiamua kufanya hivyo. Wal aksu sahih, usiamrishe watu kufanya jambo fulani likiwa ndani ya uwezo wako alafu usilifanye, itakuwa ni aibu kubwa kabisa kwako ikiwa utaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunaposema tunakwenda kwenye malezi, katika dhana ya malezi, si kila mtu awe na hamu ya kuona watoto wake wako level fulani. Mtu fulani anatamani kuona watu wake ambao anawalea wako chini yake wako level fulani, lakini yeye akaikosa hali hiyo. Sisi tunashuhudia katika familia za umma, kuna watu wana hamu sana kuona watoto wake wakiwa wanatekeleza Uislamu, lakini yeye kwenye maisha yake hata sala peke yake hawezi kuswali, lakini ana hamu na shauku, na wakati mwingine anaweza kufanya juhudi akaamsha mpaka watoto waswali, bal huwa la yusalli. Sasa hii wataona kama vile ni utamaduni tu fulani baba anataka tufanye, lakini kama ataonekana anafanya, inawezekana kuingiza ule uzito wa jambo hili. Na pengine kwa nini Uislamu unatutaka tuanze kwa nafsi zetu kabla ya kwenda kwa watu wengine? Ndugu zangu katika imani, katika mambo makubwa ambayo Uislamu unataka katika ulezi ni pamoja na kuanza na nafsi zetu. Kwa nini Uislamu unataka kuanza na nafsi zetu? Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza swali la tafakuri tu, atamuruna an-nasa bilbirr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun.
Nyinyi mnaamrisha watu wafanye wema, alafu mnasahau nafsi zenu, hamziingizi kwenye utekelezaji, ili hali mnasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kinakataza kufanya hayo. Afala taqilun, vipi hamtumii akili, hamfahamu hilo? Makasidi ya aya hii ni kuwafikirisha watu ambao wana dasturi ya kutafuta namna ya kuwalea watu kuwafikisha level fulani, lakini wao wakasahau kujipamba kwa tabia zile, akhlaq. Ni kana kwamba hawatumii busara, kwa sababu katika hali ya kawaida jambo hili kama litakuwa ni zuri, mbona anayeniambia mwenyewe halifanyi? Ni vigumu sana kuingia katika moyo, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu ataamua kuongoza kwa namna yake. Kwa nini inalazimika iwe hivyo? Moja ni kufanya ithbat kwamba kile unachokielekeza kifanyike kwa wale unaowalea, unathibitisha kwamba kitu hiki kinawezekana. Kinyume chake, kama haufanyi, inawezekana kitu hicho kama hakiwezekani, manake unakilazimisha tu, lakini unapokifanya unaonesha wazi kwamba kitu hiki kinawezekana, yani naweza kukifanya. Kwa hiyo unapokifanya inaongeza ile ithbati kwamba jambo hili ni la lazima na linawezekana katika maisha. Jambo la pili ni kutesti wepesi na ugumu wake. Yaani unapolifanya jambo unaweza kutesti jambo ugumu na wepesi wake. Chukulia mfano wa ibada ya sala. Chukulia mfano wa ibada ya sala. Unataka kumlea mtu awe msimamishaji wa ibada ya sala. Allah Subhanahu wa ta'ala asema wa innaha lakabira illa ala alkhashi'in. Hakika ibada ya sala ni jambo zito kubwa, isipokuwa kwa watu ambao wamekwisha jenga unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ni wanyenyekevu tayari. Hawa ndio wanaweza wakadumu katika sala kwa namna yake inavyotakikana. Kama utakuwa unaamrisha watu waende kusali na wewe kusali katika maisha, hauwezi kuelewa hii vizuri. Lakini kwa mtu ambaye amejilazimisha akaenda mpaka akawa kwenye sala tano, akaweka na sala za fardhi za nawafil za sunna, anaweza akajua ugumu uliopo katika hii ibada. Illa ala al-khashi'in. Hakuna mtu ambaye katika level yetu sisi, kama kuna mtu ametokea akaanza swala tano, yani alipoanza tu kuswali ameswali swala tano mwanzo mwisho. Lakini wengi alianza tatu ya tano, anaweza akaswali tatu, ikifika alasiri kuna jambo linamshughulisha, anakwenda mpaka inampita, alafu anasema imeshanipita, nitaanza vizuri kesho. Kesho naanza vizuri kabisa kesho. Hiyo inapita. Anakwenda kesho, anajitahidi, inafika mpaka magharibi, inampita. Anasema hii imeshanipita. Sasa hata nikiswali na iliyoko mbele ni kama vile itakuwa kazi bure. Nitaanza vizuri kesho, kesho naanza vizuri. Anakwenda mpaka anafika sehemu anatengamaa. Sasa ikiwa kwenye kuamrisha watu wasali atakuwa anavumilia watu, yani atakuwa na subira kidogo. Ni tofauti na mtu ambaye hajaingia kwenye huu mchakato alafu akajua ametoka wapi mpaka akawa mustaqim, sasa amesimama vizuri, anaweza kuitekeleza. Anaweza kuwa anafoka tu, lakini katika uhalisia hakustahili kufanya hivyo. Kama mtu ataanza, anaweza kutesti ule ugumu na wepesi. Kwa mfano katika sala la ibada tu za nawafil za kawaida tu, mtu akijaribu tu akaona kwamba ule uzito wake na wepesi wake, anaweza kuwa ni mvumilivu pia katika kuelekeza watu na kuwasimamia ili waweze kutekeleza Uislamu. Vinginevyo mtu anaweza akaanzia pale anapojiona, asirudi kwenye historia yake kama tutakavyokuja kuona katika hotuba za mbele. Asiporudi katika historia yake, anaweza kujihisi kama vile ameanza ghafla na akawa ana uwezo huo.
Lakini moja ya sababu ya kufanya kwamba lazima uanze na nafsi yako ni pamoja na kutesti uwezekano na wepesi wa kufanya lile jambo na ugumu unaopatikana katika lile jambo, ili uwe pia wakati wa kulea ikusaidie kuwa mvumilivu na mstahamilivu katika kuwalea watu. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwezeshe tuwe miongoni mwa watu ambao watalibeba jukumu hili la kulea, tukianza na nafsi zetu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.